Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yaani hapa ni habari juu ya habari. Kilichotokea bwana Mange Kimambi bwana anazidi kutupa habari na mimi nazidi kukupa habari kinachotokea. Ni kwamba inasemekana kwamba Mange Kimambi ameweza kuzungumza mengi sana. Na stori kubwa inaelezwa kwamba Zuchu bwana kuna stori bwana inamhusu bwana anajikuna. Ehe, kaugonjwa kwa kujikuna. Sasa unajua kaugonjwa kwa kujikuna bwana, ndugu yangu, sio kazuri. Ambapo tunaona kuna video moja imeonyesha ZUCHU akiwa anaimba huku anajikuna. Sasa hii kipande kidogo cha video. Sasa tunaona Mange akaandika kwamba "RITA, you ain't never lie." Hapo ni kwenye public, makamera kama yote, na kashindwa kujizuia private. Itakuwa na pakwaruza kabisa. Unajua hii ni habari ambayo kiukweli imeweza kuleta sintofahamu kwa sababu ni kama nijui inamzungumzia msanii moja kwa moja, yani inamtouch moja kwa moja kwamba ana ugonjwa kujikuna. Of course kuna magonjwa ya zinaa, mfano kuna UTI, kuna gono, kuna kaswende, na sehemu ambayo anajikuna ni sehemu za siri, ambapo kwa mtu kama yeye ZUCHU kujikuna kule inatia shaka kidogo, kwa sababu kwa vitu ambavyo watu wengi wanataka kufahamu ni kwamba ni ku maintain usafi. Sasa inaonekana kuna uchafu ambao kiukweli unaendelea. Sasa uchafu huo bwana, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Hapa Mange Kimambi kuna swala zima la RITA kumpiga kijembe ZUCHU kwamba anajikuna sana, na aliyeleta story ya kujikuna ni RITA. RITA Nobody alisema kabisa kwamba kuna mtu anajikuna na vitu kama hivyo. Kwa maana yake ni kwamba yani issue ya kwamba ni DIAMOND anazungumzia madhaifu ya ZUCHU kwa RITA na RITA anayaleta public baada ya kuchokozwa na ZUCHU. Kwa maana hiyo basi ni kwamba ZUCHU hili jambo la watu walikuwa hawafahamu. Sasa kuna hii story ambayo ilimuonyesha ZUCHU pamoja na RITA na kuna moja nyingine aliweza kuzungumzia kuhusiana na issue ya Doris na vitu kama hivyo. Alileta story hiyo ni RITA. Anaona akaambia kabisa kwamba ambaye huyo alikuwa meneja wa ZUCHU Doris aliyekubeba mimba ya DIAMOND. Sasa mwishoni mwa maneno ya Mange Kimambi akaandika, "Somo limeeleweka, usibishane na mwanamke alilala na bwanako." Manake anampa ushauri ZUCHU hapo kwamba usibishane na mtu alilala na bwanako, kwa sababu hujui anamwambia nini. Yani huwezi kujua anamwambia madhaifu gani ya kwako. Hiyo anaongea mambo mengi sana udhaifu. Alafu kingine anakwambia leo tumejua bibi mchafu. Ehe, mpaka basi. Kuto kujikuna chini. Yani maana yake kutwa nzima. Unajua kutwa maana yake ni siku nzima. Asubuhi mpaka jioni. Anapiga gitaa. Akaandika anachojua ni kupika chapati na kachori na urojo. Kwa hiyo hata akina Esma wanafahamu. Kwa mujibu wa Mange Kimambi anasema hata kina Esma wanafahamu, wanasemaga wanakutaga vichupi vina ukoko. Unajua bwana, hili ni Kiswahili kidogo ametumia tafsida. Unajua nguo za ndani ndizo zinazoleta zisipokuwa safi inasababisha magonjwa kama UTI sugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliweza kuja na kwa hiyo basi ni kwamba RITA ndo amefichua yote na kuhusiana na swala la ZUCHU kujikuna na kuna kamera zikamwonyesha hadharani anajikuna. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Niwaachie mashabiki, dondosheni maoni yenu, lakini hakikisheni mna subscribe.